Alafu Mandala anasema ile ni nani ile picha ya kichawi ile.
Picha ya kichawi. Kichawi.
Na dua yako ya juzi anakusomea Albadili mdomo wa mieupe.
Unajua kitu kimoja ambacho watu hawa hawaamini mpaka sasa hivi, na mimi ambavyo hawaamini ndo nazidi kufurahia. Unajua hawaamini kama mimi na jasusi wangu mle ndani, wanaona kama ni utani, kama nawatania, wanahisi mimi na watania. Tuendelee
Maneno ya mwisho ya jasusi baada ya mechi ile.
hapa yenyewe nina taarifa kubwa. Hapa yenyewe nina taarifa kubwa ambayo nimeipata, taarifa kubwa. Taarifa kubwa nimeipata. Lakini taarifa hii navuta subira kidogo, nitakuja kuiachia. Yaani baada ya juzi tu hivi pap, timu imekwenda, timu imerudi, nikawajuza kwamba toka saa 4 asubuhi mechi hii ilikuwa imeshauzwa. Ah, muongo huyu anatabiri tu. Haya, wamerudi
24 dakika na kweli watu wengi wakakumbuka maneno yako, dakika 24 tu.
Adhana. Nikawaambia mkirudi, mkisharudi, jasusi akanipa faili jipya ya kinachokwenda kutokea sasa hivi. Sasa jasusi kaniambia sasa hivi, unajua uongozi umegawanyika hivi kama vipande vya sambusa. Ehe, uko ta ta ta. Uongozi upo kama sambusa hivi sasa hivi. Naweza kutoa kodi hapo.
Nini kinawagawanya?
Sambusa za nyama. Hivi uongozi uko hivi sasa hivi. Sasa upande huu unataka upande huu utoke ili upande huu ukaongoze upande huu. Yaani kuna mtu huku kwenye upande huu anataka aongoze vyote. Aende huko. Alafu kuna mtu yupo hapa, yeye anataka aende upande huu agombane na upande huu.
Pazito.
Ah, vitu vya jasusi siwezi kuvielewa. Nimekupa tu kodi hiyo, nitakuja kuitoa hivi karibuni. Lakini kuna tetemeko linakuja pale. Tetemeko kubwa, nimeshapewa faili lote. Sasa shida mimi nikiongea Mikoe Kisugu eti ananijibu. Mwingine bwana Mandala ananijibu. Mimi naongea mambo yangu ya jasusi, au anajibu nini? Yaani inahusu nini jasusi wangu? Mimi nimekwambia jasusi ni wa timu gani? Yaani nimekwambia yuko wapi? Kama jasusi yupo Katari huko au yuko Serbia.
Mshabiki mwingine nilikuwa naangalia hapa kwenye clip anasema jasusi ni mzee Mangungu bwana.
Ah, ndio nakwambia sasa wanakosea watu hivyo. Mimi sijasema timu gani, sijasema ni nani, nimesema tuna jasusi wangu mahala. Ah, Mikoe Kisugu anakuja kunijibu. Na eti Mikoe Kisugu ananijibu eti kama mwanachama. Hizi timu hizi. Angalia Yanga. Mwanachama mkongwe mwenye ushawishi wa muda mrefu. Unamkuta mama yetu Fatuma Karume, unamkuta mzee George Mkuchika, huku unamkuta Mikoe Kisugu.